Hajat Doktora Mama Samia Suluhu Hassan. Na pia napenda nitambue meza kuu, kila mmoja na nafasi yake na cheo chake. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya nitakayoyazungumza yanifae mimi kwanza kabla hayajawafaa ndugu zangu wanaonisikiliza, kwa sababu mtoa mada mara nyingi inakuwa mfano wake ni kama dobi anayepelekewa nguo na mteja wake kwa ajili ya kumfulia na kumsafishia, lakini kitahamaka dobi, yeye ndo mikono yake imekuwa safi zaidi hata kuliko nguo za mteja wake. Ikhwatal imani wal Islam, napenda kwanza kabla sijaingia katika mada ambayo Sheikh Samir amejua kwamba mimi ni mzungumzaji sana, nisije nikachukua wakati wake, kanipa dakika 10. Napenda nipongeze hatua ya watu kushughulishwa na kuraghibishwa kuitambua tarehe ya Hijri. Sisi katika maisha yetu tuna ugonjwa wa kutowapongeza watu wanapofanya jambo zuri. Tuna maradhi kwamba kama jambo hatukulianzisha sisi akalianzisha mtu mwingine, basi huwa halina maana yoyote. Kwa dhati kabisa, kutoka juu mpaka chini, walioliibua suala hili na kulifanya ni suala muhimu katika maisha yetu ya kawaida, nawapongeza sana na waendelee na mambo mazuri kama hayo ya kuleta manufaa, kwa sababu Mtume anasema khairun nasi anfa'uhum linnas, mtu mzuri ni yule anayeleta manufaa kwa watu. Na tunaambiwa kwamba idha ma lam tuzid shay'an fi hadhihi alhaya kunta anta zaid, ikiwa wewe uliyekuja katika hii dunia hukuongeza kitu cha manufaa kwa wenzako, utakuwa wewe ndio umeongezeka bure hapa duniani, huna maana yoyote. Na mgeni rasmi, nitoe tatizo la ugonjwa huu ambao tuko nao. Niliwahi kusoma moja katika maneno muhimu ambayo yanalenga katika maisha yetu. Mmoja aliwahi kuulizwa kwa nini Ulaya wanaendelea sana kuliko sisi Afrika, kwani wao wana akili zaidi kuliko sisi? Akasema kwa lugha ya Kiarabu, algharbu laysu abaqiratan wa nahnu lasna aghbiya, wa magharibi hawana akili hivyo, wala sisi si wajinga kiasi hicho. Faqat algharbu yushajji'u alfashila hatta yanjah, ilokuwepo wa magharibi humshajiisha na kumwenua aliyeanguka mpaka akafaulu. Wa nahnu nuharibu najiha hatta yafshal, lakini sisi huwa ni kawaida yetu tunampiga vita aliyefaulu mpaka aanguke. Hii hijra na tarehe ya hijra iwe chachu ya kuendelea kuleta maendeleo katika taifa letu na katika jamii yetu. Niingie katika mada yetu. Mada yetu inasema umuhimu wa tarikhi ya hijra. Ulama wametuambia kwamba tarikhul hijri shay'un juz'un min huwiyatina nahnu almuslimun. Ikiwa unataka kujua identity yako, utambulisho wako, basi tarehe ya hijria ni sehemu katika utambulisho wako, kwa sababu ibada zote ambazo sisi tunazifanya au nyingi zimeandamanishwa na kufungamanishwa na tarikhi la hijri, kutokea pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliteremshiwa Qur'ani na akatueleza kwamba tumekuja katika dunia lengo kubwa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ni juzi tu tumetoka haji. Kama si tarehe ya hijra na kutukumbusha na kutuambia hija inafanywaje na ni lini, kama si tarehe ya hijra tusingeweza kujua lini tunakwenda kufanya hija. Lakini Allah akasema alhajju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi yake maalum. Wakasema ni mwezi wa Shawwal, mwezi wa Dhulqa'da na siku 10 za Dhulhijja. Lakini pia hii zaka ambayo ni nguzo ya tatu, ulama sharia wanatuambia ikifikiwa na vitu viwili, kimoja kinaitwa haul na kingine kinaitwa nisab.
Hii haul maana yake ni mwaka, na huu mwaka ni mwaka wa Hijri, sio January, February, March. Mwaka wa Hijri ambao utazungukia mali yako katika zile mali ambazo zinapitiwa na mwaka au zinasababishwa kutolewa kwa kupitiwa na mwaka, lazima upige hesabu kwa kalenda yako ya Hijria na mwezi muandamo. Ikiwa ni siku ya 10 ya mwezi wa Ashura ambayo tunasubiria kwa hamu kuja kufunga, hatuwezi kuidahadid na tukaijua ni lini mpaka tuutizame mwezi wa Muharram utakavyoandama. Tunajua hesabu mpaka mwezi 9 tunafunga Tasua, mwezi 10 tunafunga Ashura. Ikiwa ni miezi mingine yote kufunga siku nyeupe, lazima uangalie mwezi, na mwezi huo ni mwezi wetu wa kalenda ya Kiislamu ya Hijria. Utajua Ayyamul Bidha ni 13, 14 na 13 na 15. Ikiwa ni mwezi wa Ramadhani ndio kabisa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Lakini pia kwa mama zetu katika suala la ibada ya eda, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Huwezi ukahesabu arba'ata ashhurin wa ashra baada ya kuondokewa au baada ya kuingiliwa na ibada ya eda mpaka utizame mwezi na kalenda ya Hijri, miezi 4 na siku 10, sio January, February, March, April. Unaangalia miezi ya muandamo ndio unapata kujua. Hii tarikhi ilikuja baada ya Sayyidina Umar ambaye ni katika awaliyati zake. Nakumbukwa kwamba yeye ndo mwanzilishi katika mwaka wa 17 Hijria, baada ya Warum wakiandika barua wana tarehe yao, Wafurs wakiandika barua wana muhuri yao, watu mataifa mbalimbali. Lakini Waislamu bado walikuwa hawajawa na tarehe yao. Miezi ipo, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard. Muharram inajulikana, Rabi inajulikana, miezi ipo, lakini rasu sana, mwanzo wa mwaka, Januari yetu ni ipi, ilikuwa haijajulikana, haijapangwa, hakuna mikakati hiyo. Sasa mara nyingine zikija barua kwa Sayyidina Umar, tarehe yake inaambiwa Ar-Rabi au Safar, ikawa mpaka zinachanganyikana, anauliza ayu Rabi wa ayu Safar, hii ni safari ipi na ni Rabii gani? Ikaonekana kwamba kuna umuhimu wa watu kuwa na tarehe yao. Akawaita watu kama hivi, jamani, hebu tuzungumzie kuhusu tarehe yetu ya Kiislamu, ianze vipi? Wakasema tuanze atakapozaliwa Mtume. Pale alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe ndo tarehe yetu, kwa sababu haijulikani hasa Mtume alizaliwa lini. Ile Rabiul Awwal mwezi 12 ni kaulu rajih katika ikhtilafu nyingi. Wakasema basi katika kifo chake, siku alipokufa Mtume mwezi 12 Rabiul Awwal, hii biittifaq. Wakasema hapana, ni kama kuikumbushia huzuni siku ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka. Tukiiweka tarehe hii itakuwa tunajikumbusha huzuni wa kuaga kwa Bwana Mtume Muhammad. Wakasema basi tuanze siku iliposhuka shuka iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kwa sababu ndo nuru ilienea katika dunia. Wakasema pia bado tufikie pahala pazuri. Sayyidina Umar akasema ni siku ya hijra, kwa sababu hijra ndio alfariqu baina alhaqi walbatil. Hijra ndio ilokuja kutukomboa, na ndio maana ikaanzishwa Muharram iwe ndio mwezi wa kwanza, na baada ya watu kumaliza amali za hija ambayo Mtume alitoa hutuba yake ya mwisho na ndani yake aliyagusia hayo aliyoyazungumza mkadimishaji hapa Sheikh Samir. Mtume akasema ittaqullaha fi nisa istausu binnisai khaira, mcheni Mwenyezi Mungu sana kuhusu wanawake. Wanawake ndo mama zenu, wanawake ndo wake zenu, wanawake ndo binti zenu, wanawake ndio watoto wenu. Kwa ajili hiyo katika kila level ya mwanamke ana heshima yake. Akamaliza Mtume akasema la yukrimuhunna illa karimun, hakuna atakayewakirimu na kuwaheshimu wanawake isipokuwa mkarimu. Wala yuhinuhunna illa laimun, na hakuna atakayewadhalilisha wanawake ila limbukeni. Limbukeni, mpe sifa zote mbaya unazozitaka, ana fit katika hilo. Moja ni kuwadhalilisha na kuwanyanyapaa na kuwanyanyasa wanawake. Ikhwata al-imani wal-Islam, ikiwa tarikhi yetu ya Hijria inaambatana na mambo yetu ya ibada, tayari tumeshaona jambo muhimu sana katika Uislamu, hii tarikhi.
Na kuanzia leo basi, asiyejua tarehe yake ya kuzaliwa kwa tarehe ya Hijria, kuanzia leo akaitafute na aiandike. Na akizaa mtoto sasa hivi, sisemi kwamba tuiache na tuagane nayo tarehe ya mshahara, tuwe nayo. Mmecheka sana kwa sababu ni ukweli, lakini ndio maana wanasahau. Nimefurahisha sana na MC aliposema leo ni tarehe 27 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1444, sawa sawa, akaitaja na tarehe ya mshahara. Hivi ndivyo tunavyokwenda, twende na wakati. Yangu ni mengi, lakini haya machache yatatosha kwa leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.